Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Putin amesema mashambulizi ya Ukraini anakuambia hayatazima operesheni yetu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba uvamizi wa jeshi la Ukraini katika eneo la Kursk ambalo limesababisha madhara ni jambo la Kiev kuzuia mashambulizi ya Moscow katika eneo la mashariki mwa Ukraini. Anasema vikosi vya Urusi bado vinajitahidi kujibu mashambulizi ya kushtukiza ya Ukraini baada ya takribani juma moja la mapigano makali, lakini Rais Putin anasisitiza kuwa jeshi lake litashinda tu. Akizungumza katika mkutano pamoja na maafisa wa ngazi za juu wa usalama wa ulinzi, Rais Putin amesema kwamba mashambulizi yaliyoanza Agosti 6 yanaonekana kuaksi jaribio la Kiev la kupata nafasi nzuri katika mazungumzo yanayoweza kumaliza vita hivyo. Katika mkutano huo alisema kwamba Ukraini inaweza kuwa na matumaini ya kuteteresha hali na kusababisha machafuko nchini Urusi kufuatia mashambulizi hayo, lakini lengo hilo halitatimia, na kuongeza kwamba jeshi lake limezidi kuimarika kwani kuna idadi kubwa ya watu waliojitolea kujiunga na jeshi na kwamba vikosi vya Urusi vinaendeleza mashambulizi mashariki mwa Ukraini. Gavana wa eneo la Urusi ambalo kwa sasa linashuhudia mashambulizi makali ya Ukraini la Kursk amemwambia Rais Putin kwamba vikosi vya Ukraini vimesonga mbele katika eneo hilo, kwa sasa vinadhibiti makazi 28 ya Warusi. Gavana huyo ameongeza kwamba katika operesheni hiyo takribani raia 12 wameuawa na wengine 121 wamejeruhiwa wakiwemo watoto 10. Kiasi cha watu takribani 121,000 wamehamishwa ama kuyakimbia maeneo hayo ambayo yameathiriwa na mapigano kwa takribani juma moja sasa kufuatia hali tete katika eneo hilo. Mapigano ndani ya Urusi yamezusha maswali mengi kuwa ni iwapo Ukraini imetumia silaha zilizotolewa na wanachama wa NATO katika mashambulizi yake ya hivi karibuni. Baadhi ya mataifa ya magharibi yamegoma kuiruhusu Ukraini kutumia misaada yao ya kijeshi kushambulia ndani ya Urusi, wakihofia kwamba ingelichochea mzozo zaidi ambao unaweza kuitumbukiza Urusi na NATO kwenye vita hivyo. Ingawaje haijulikani ni silaha gani Ukraini inazitumia kushambulia maeneo hayo ya mpakani, vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kwamba magari ya kivita ya Marekani pamoja na Ujerumani yameonekana kwenye uwanja wa vita, madai ambayo hayakuweza kuthibitishwa katika wizara sawia. Wanasema ndani ya Ukraini, Rais Zelensky amesema bado wanahitaji mifumo thabiti ya anga kutoka kwa washirika wake wa magharibi katika wakati ambako kunashuhudiwa mashambulizi ya vikosi vya Urusi hasa katika eneo la Donbas. Akiongeza kwamba lipo haja na hitaji kubwa kabisa la kufunga anga la Ukraini kwa mashambulizi ya drone pamoja na makombora ya Korea Kaskazini ambayo amedai Urusi inatumia. Akizungumzia mashambulizi ya hivi karibuni, alisema kwamba Urusi ilianzisha takriban mashambulizi 2000 ya kuvuka mpaka kutoka katika eneo lake la magharibi la Kursk, jambo ambalo alisema kwamba linastahili jibu la haki kutoka kwa Ukraine. Kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Israeli imesema kwamba Irani inajiandaa na mashambulizi ya kulipiza kisasi. Israeli imeendelea na mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, imesema kwamba Irani inajiandaa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamasi Ismail Haniyeh kwenye ardhi ya Irani. Majeshi ya Israeli yameendelea na operesheni yake karibu eneo la kusini mwa Gaza, katikati mwa mji wa Khan Yunis siku ya jana Jumatatu, huku jamii ya kimataifa ikiendelea kuweka msukumo wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ili kuepusha vita hivyo kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati katika mgogoro kati ya Israeli pamoja na Irani pamoja na washirika wake pia. Watu wapatao 142 wameuawa katika muda wa saa 48 zilizopita katika mashambulizi ya Israeli. Madaktari Wa Palestina wamesema kwenye mji wa Khan Yunis siku ya jana watu wasiopungua 16 waliuawa tena na wengine kadhaa walijeruhiwa. Wanasema familia zaidi na watu waliokimbia kwenye mji huo wanatakiwa waondoke kutoka katika eneo hilo kutokana na maagizo mapya yaliyotolewa na Israeli. Wakati huo huo, mashirika pamoja na ndege yametangaza kuongeza muda wa kusimamisha safari za kwenda na kutoka katika nchi za Mashariki ya Kati, huku eneo hilo likikabiliana na uwezekano wa Irani pamoja na Hezbollah kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Shirika la ndege la Ujerumani limesema safari zake zote za ndege kwenda na kutoka Tel Aviv pamoja na Tehran, Beiruti, anakuambia zimesimamishwa hadi Agosti 21. Shirika hilo limesema ndege zake pia hazitatumia anga za Iraki pamoja na Iran. Kiongozi huyo amesema kwamba mashirika ya ndege ya Swiss pamoja na Australian pia yamesitisha safari za ndege za abiria pamoja na mizigo. Shirika la ndege la Ufaransa nalo limechukua hatua kama hizo na limesimamisha safari zake kutoka Paris kwenda Burundi kupitia Beirut kutokana na hali ya usalama nchini Lebanon. Shirika la ndege la Ufaransa nalo limechukua hatua kama hizo, limesimamisha safari zake kutoka Paris kwenda na kurudi Beirut kutokana na hali ya usalama nchini Lebanon. Vile vile shirika la safari za ndege za bei ya chini anakwambia limesema kwamba limehairisha safari zake zote kwenda na kutoka Tel Aviv. Twende moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kusini pamoja na Marekani zinaanza luteka za kijeshi. Korea Kusini pamoja na Marekani zimetangaza kwamba zitafanya luteka yao ya kila mwaka na itaanza wiki inayokuja, ikilenga kuimarisha uwezo wa pamoja wa kuzuia na kujilinda dhidi ya kitisho cha nyuklia kinachoongezeka kutoka kwa Korea Kaskazini. Maafisa wa jeshi wa pande hizo mbili wamearifu mazoezi hayo makubwa ya kijeshi kwa mwaka huu yatahusisha utayari wa kujilinda na mashambulizi ya makombora, hujuma anakwambia za mtandao wa teknolojia za mawasiliano pamoja na mbinu za uwanja wa vita. Msemaji wa jeshi la Korea amesema jumla ya askari 19,000 wa nchi hiyo watashiriki luteka hizo. Kwa kawaida, Korea Kaskazini huyazingatia mazoezi hayo ya kila mwaka kuwa ni kitendo cha kichokozi na mara kadhaa imejibu kwa kufanya kufyatua makombora yake ya masafa marefu na kuonesha ubavu pamoja na uwezo wake wa kijeshi. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Watanzania wenye ulemavu wametaka kanuni za wazi kuwahusu wao. Watu wenye ulemavu wameomba wahudumu wa afya kujifunza haki za watu wenye ulemavu, hasa wanawake wajawazito wanaokwenda kujifungua au kupata huduma za afya. Watu wanaoishi na ulemavu nchini Tanzania wameonyesha wasiwasi kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na hivyo kuiomba serikali kuweka wazi kanuni zinazosaidia kuondoa ubaguzi wa watu pamoja na kundi hilo katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Hayo yameelezwa siku ya jana katika jiji la Dar es Salaam katika mkutano wa watu wenye ulemavu uliofanyika katika jiji hilo na kuwakutanisha watu wenye ulemavu wakiwamo viongozi wa serikali wenye ulemavu na asasi za kiraia na wadau wa serikalini. Wakizungumza katika mkutano huo ulioandaliwa na taasisi ya watu wenye ulemavu ya Ikupa Trust kwa kushirikiana na asasi za kiraia, watu wenye ulemavu wameibua changamoto zao hasa zinazowakumba wajawazito wenye ulemavu wanapokwenda kupata huduma za afya ikiwamo kujifungua. Akizungumza katika mkutano huo, Jonas Lubago, katibu mkuu wa shirikisho la watu wenye ulemavu Tanzania, amesema moja ya changamoto kwa wajawazito wenye ulemavu ni wahudumu wa afya pamoja na miundombinu ya huduma za afya. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wenye ulemavu wanataka serikali iweke wazi kanuni zinazowaongoza kuhusu watu wenye ulemavu, kuondoa ubaguzi kwa watu pamoja na kundi hilo na kuzingatia wagombea wenye ulemavu. Lubago ameitaka serikali kuweka mazingira rafiki ikiwemo miundombinu, vifaa na kuhimiza sifa za wagombea ziwe kwenye ujumuishi salama.
Takwimu mpya za mwaka wa 2024 zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania NBS zimebaini kuwa Tanzania ina watu wenye ulemavu asilimia 11.4 ya Watanzania wote. Kati yao idadi kubwa ni wenye ulemavu wa macho ambao ni asilimia 3.6. Mwanafunzi wa shule ya habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rukaia Abdalla, ambaye ni mlemavu wa macho, amezungumzia hali, anakuambia jumla ya changamoto kwa watu wenye ulemavu. Mshauri wa kitaalamu wa watu wenye ulemavu Peter Mwita naye amesema kwamba ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika masuala ya maendeleo ni madogo, na kwa mujibu wa utafiti wa sensa ya watu pamoja na makazi, watu wenye ulemavu hawakushirikishwa kupitia baraza lao katika serikali za mitaa. Mkutano huo umejumuisha takribani watu 600 wenye ulemavu wakiwamo madiwani pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, ukilenga kuwajengea uelewa watu wa kundi hilo katika masuala ya sensa, uchumi pamoja na fursa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, wanasema ulimwenguni kote kuna kadiria kuwa na watu wenye ulemavu bilioni 1.3 sawa na asilimia 16 ya idadi ya watu wote ulimwenguni, huku Tanzania ikiwa na watu wa kundi hilo wanaokadiriwa kuwa ni milioni 5,347,000 sawa na asilimia 11.4.